Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa katika masuala ya michezo inayo trend ni kuhusiana na moja ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga nchini Tanzania, ambapo shabiki huyo tuliona aliweza kufunguka na tuona aliweza kufunguka maneno mazito sana kupitia Bona TV, bila kusahau shabiki huyo aliweza kufunguka maneno mazito. Shabiki huyo aliweza kusema maneno yafuatayo. Shabiki wa Yanga aliweza kusema kwamba atamuua mwamuzi, yani atamuua mwamuzi ambaye ataifanyia fitna ama figisu Yanga kwa sababu amechoka na vitendo vinavyoendelea katika klabu ya soka ya Yanga. Ukiachana ishu hiyo, basi shabiki huyo ameweza kusema kwamba wakati anamuua mwamuzi basi atampiga kabari ama atamnyonga yani atamnyonga kwa staili ya kumnyonga kama namba 7. Baada ya hapo, huku anapigwa virungu na mapolisi, basi yeye atakata roho na mwamuzi atakata roho. Hayo ni maneno ya shabiki mmoja wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo inavyoonyesha shabiki huyu ana itikadi kali sana na inaonyesha kwamba anaipenda sana timu ya soka ya Yanga na anaona kwamba Yanga inahujumiwa na marefa. Lakini kwa upande mwingine, mpira ni mchezo wa makosa. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Vile vile usisahau kwamba mwamuzi ni mwanadamu na vitu ambavyo vinaendelea uwanjani basi huenda kwa upande wake anaweza akawa anaviona ama vingine asivione, kwa sababu yeye anafanya maamuzi kiwanadamu wanadamu. Lakini kwa upande mwingine tunaona baada ya video hiyo kusambaa imeweza kumfikia msemaji wa klabu ya soka ya Simba, mmoja wa wasemaji ambao wanamwembwe sana nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kutoa povu kidogo kuhusiana na shabiki huyo wa Yanga kuongea maneno mazito ya kutaka kumuua mwamuzi. Kwa upande wake Haji Sunday Manara ameweza kusema hivi: akili za kipumbavu zenye viashiria za uchawi na zinazotaka kuwatisha waamuzi ili wawape ushindi kilazima. Huyu wala hafai kuchukuliwa hatua kama hivi vitisho. Dawa yake ni mwamuzi kuendelea kutenda haki, kisha tuone hiyo roba yake atampiga nani. Stress hizi na waahidi zitaongezeka maradufu soon, ubingwa hawapati na pressure zitaongezeka. Nilisema siku si nyingi, kazi yao itakuwa ni kulalamika hovyo kama kuku mdondo aliyekoswa koswa na kisu cha mchinjaji. Hilo ni dongo la Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea shabiki ambaye ameweza kusema kwamba atampiga kabari mwamuzi ambaye ataihujumu Yanga. Ndiyo maneno hayo kwa upande wa shabiki huyo, ameweza kufunguka maneno mazito sana. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kutoa tamko hilo na kusema kwamba alishai kusema kwamba Yanga watahangaika na watalalamika sana. Lakini kwa upande mwingine shabiki huyu amekuja na hasira kali kutokana na Yanga kutoa sare mbili mfululizo. Tulishuhudia Yanga waliweza kucheza mchezo wa kwanza jijini Mbeya dhidi ya Mbeya City na Yanga waliweza kutoa sare ya goli 1-1, na tukashuhudia mchezo huo uliweza kuingiliwa na nuksi fulani hivi. Baada ya dakika za mwisho tuliona fujo nyingi ziliweza kutokea na wachezaji na mashabiki wa Yanga waliweza kumfuata refa na kutaka kumpiga. Lakini siku ya hapa karibuni tumeweza kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar na mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga na Kagera Sugar kutoshana sare ya goli 3-3, na tukaona mchezo huo ulipelekea maswali mengi sana kwa mashabiki wa Yanga, wengine wakimlaumu kocha Cedric Kaze kutokana na kikosi anachokipanga, wengine wakimlaumu Feitoto, wengine wakimlaumu Ditram Nchimbi. Hizo ndizo lawama za mashabiki wa Yanga. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia mashabiki wa Yanga walitaka kumpiga moja ya wenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Mshindo Msolla, na Mshindo Msolla tuliona aliweza kusindikizwa na askari ili aweze kutolewa nje ya uwanja kwa sababu aliweza kuzungukwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo kwa sasa Yanga mashabiki wana hasira sana, ndio maana imempelekea mchezaji huyu na shabiki huyu kuongea maneno mazito ya kutaka kumpiga kabari refa mpaka ammalize uhai wake. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kuongelea ishu hiyo kidogo kama tulivyokuletea hapo awali. Manara ameweza kusema kwamba huyo shabiki hafai kuchukuliwa hatua kwa hivi vitisho, dawa yake ni waamuzi kuendelea kutenda haki, kisha tuone hiyo roba atampiga nani. Tuambie kwa upande wako kutokana na shabiki huyu wa Yanga kutoa vitisho kwa marefari wanaochezesha ligi kuu Tanzania bara, wewe unachukulia vipi? Kwa sababu ukiangalia refa ni mwanadamu na refa anaweza kufanya makosa. Tunashuhudia hata marefari Wa Ulaya wanafanya makosa sana, ndio maana imeweza kuletwa VAR ili kiweze kumsaidia refa kwa vile anachokichezesha pale uwanjani. Kama atakuwa amekosea, basi ataenda kujiridhisha kwenye VAR. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe, ama VAR ije Tanzania tuone itakuwaje. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.